Rais Dr. John Magufuli amehoji utendaji kazi wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP na mkemia mkuu wa serikali kutokana na ucheleweshaji wa baadhi ya kesi unaosababishwa na kutokamilika kwa upelelezi licha wanaotuhumiwa kukutwa na vidhibiti vya mashtaka yao. Hali hiyo imemshangaza Rais Magufuli leo alipohudhuria maadhimisho ya kilele cha siku ya sheria kitaifa, akisema inasababisha kuwepo mrundikano wa kesi ambazo hazijakamilika katika mahakama nyingi nchini. Kutokana na hali hiyo, Rais Magufuli ameagiza kukamilika kwa mchakato uliosalia wa kanuni zitakazotumiwa sambamba na sheria ya msaada wa kisheria, akitaka zikamilike ndani ya mwezi huu, ikizingatiwa yeye tayari ameshatia saini sheria ili itumike. Sheila Mkumba ana taarifa zaidi.
Ni kilele cha siku ya sheria kilichofanyika katika viwanja hivi vya mahakama jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na Rais Dr. John Magufuli. Miongoni mwa mambo ambayo Rais Magufuli ameyagusia ni kwamba matumizi ya sheria na mfumo wa utolewaji haki bado ni changamoto nchini Tanzania, na hii ni kutokana na kukosekana kwa maadili kwa baadhi ya watumishi.
Unaweza kukuta ushahidi wote upo, lakini utasikia upelelezi bado unaendelea. Na hili sio swala la mahakimu au majaji, liko kwenye upande ule mwingine wanaohusika kupeleleza. Unamshika mtu na meno ya tembo, upelelezi bado unaendelea. Unamshika na madawa ya kulevya, upelelezi bado unaendelewa. Na upelelezi utakapokuja, maana yake ni connection zinazofanywa kati ya hao wapelelezi na ofisi ya mkemia mkuu na yale madawa, baada yake utaambiwa ni unga wa udaga, hayakuwa madawa.
Na hapa akawageukia baadhi ya wateule wake zikiwemo ofisi za mwanasheria mkuu wa serikali na mkurugenzi wa mashtaka, akisema changamoto nyingine za upatikanaji wa haki nchini zinatokana na watumishi wa serikali kutotimiza wajibu wao.
Kama AG amekataa, nenda ukaziandike wewe mwenyewe. Ndugu zangu, nayasema haya kwa ukweli. Otherwise hakuna sababu ya kuwa na wabunge tunakwenda tunawasumbua kule kupitisha miswada, wanabadilisha, wanaijadili, wakishamaliza inaletwa serikalini na mimi na saini haraka haraka kwa ajili ya kwenda kutoa huduma kwa wananchi. Wananchi wanakwenda mahakamani, majaji hawezi wakaamua kwa sababu regulations hazipo, na wananchi wanaanza kuilaumu mahakama, wanaanza kulaumu majaji, kumbe tatizo liko ndani ya serikali. Ndio maana nasema ndugu zangu, kila mmoja kwa mahali pake ni lazima ajitathmini.
Jaji Mkuu wa Tanzania amesema bado kuna changamoto ya mrundikano wa mashauri na idadi ya majaji inapungua, huku chama cha mawakili nacho kikaeleza changamoto za upatikanaji wa haki nchini.
Wamebaki majaji wa Mahakama Kuu 62 tu. Kwa hiyo mzigo wa mashauri unaongezeka, lakini idadi ya majaji inapungua. Kiwango cha wastani wa mashauri ya kawaida ambayo tumepangiana kwamba kila jaji angalau amalize mashauri 220 kwa mwaka. Utaona ni kwa namna gani mzigo huo umekuwa ni mkubwa sana. Mheshimiwa Rais, hali hii isipothibitiwa, changamoto ya mlundikano wa mashauri itatuletea athari mbaya sana kwa mahakama, vile vile kwa nchi kwa siku zijazo.
Ni maoni yangu, tusitumie mahakama vibaya. Tusitumie mahakama kuwasumbua watu wengine, tusitumie mahakama kuwaonea watu wengine, tusitumie mahakama kama sehemu ya majaribio. Mahakama sio maabara, ni mahali ambapo ukienda haki mwishowe inatamkwa.
Maadhimisho ya wiki ya sheria hufanyika kila mwaka na mwaka huu yamebeba kauli mbiu isemayo matumizi ya tehama katika utolewaji wa haki kwa haraka na maadili. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.